Ladies and gentlemen, welcome you to another episode. Sijui ni zita episodes. Ah, brother, welcome to another segment. And today I'm honored to have one of the fast rising dancehall and gengeton artist all the way kutoka Black Market Records, and his name is Lord Clinchy, aka
Aka Mtoi wa Kanya Game.
ama serikali hutaki tuseme.
Serikali inaitwa Clinton Odhiambo. Yeah, all the way from the lakeside.
Very nice. The Lakeside. Unajua Lakeside ni kubwa, Seme, Yala, Siaya, Homa Bay,
Na occupy huko kote, especially Kisumu and Siaya.
Kisumu City.
Especially Kisumu City.
Yeah, alafu naona hapa hivi you held in the coastal town of Malindi and you are known for your versatility and interest exceeding beyond music.
Yeah.
It also includes drawing, wa painting pale, gymnast, swimming and content creation at large.
Yeah, absolutely.
So are you doing all of them? I mean, just music is your first baby.
Kenye naweza sema ni sikuanzaga na mziki.
Yeah.
The first thing that I started venturing on ilikuwa ni drawing. Hiyo time bado sikuwa najua naweza fanya mziki.
Ila pencil like
Yeah, just pencil tu kwa kitabu nini. Hiyo ilikuwa imeanza class 3. Kiasi kiasi unajua vile niko Malindi Coast, I was born and raised. Unajua coast mostly hizi ma acrobatics, gymnastics ndo vitu zenye ziko mingi sana hizo watu hiyo wanafanya. Ndio Vitu manze, nilikuwa nafanya vitu kaa hizo pale kwa beach, kufurahisha matourist, kupata do, vitu kaa hizo.
Mfurahishe wazungu. Bad joke.
So nikaingia hivyo ndo nikakuja na kupata hata dancing, nikaanza kuingia dancing, nikaingia acting. Sa hizo nilikuwa nafanya kitambo, especially when I was in primary school, yeah.
Yeah. So sahii uliamua hizo zote kando, let's focus on music.
Yeah, niamua hivyo, niliona music at least manze iko on the strong side, yeah.
Ah, interesting.
Yeah.
Your new track inaitwa Kitu ya Mjini.
Yeah.
Very interesting. Yeah, I was listening to it the other day and then I was like, okay, this is a new vibe I've not seen except sana anaitwanga Uncle Jing Jong, somebody who combines dancehall and like anaeka pia the aspect of gengeton in it.
Thank you.
Then there is an aspect of kuimba in there. So how do you blend all these easy sounds zote to come up with a sound that defines you?
Unaona sasa kama mimi ka Lord Clinchy mtoi wa Kanya Game, nimekuwaga fan wa dancehall toka kitambo.
Yeah.
Yes, and I was also a fan of gengeton. But sasa unajua venye unajua wave ya Kenya ni kitu, it's a wave, kitu it's seasonal. Sasa unajua ni kitu ina move. Gengeton ilikam, so kaanza kufade fade, unacheki. So nikasema ai, but dancehall na haijai dead. So nikasema let me just come up with a new thing. So I decided to take gengeton and they took dancehall. Nika form kitu inaitwa Genge Dancehall. Because hata ukisikia track yangu like utasikia like yeah, iko na vibe ya dancehall but iko na genge ndani, unacheki.
Na iko na gengeton in it.
Yeah.
Yeah, so unaweza relate kawe ni msee wa dancehall pia unasikia vibe, kawe msee wa gengeton pia unasikia vibe pia.
Yeah, absolutely.
Okay, now interesting. So nini ilikupush ukaanza music? Unajua kuna ile point uli feel like there was a trigger ndio ukasema, "Man, you know what, mi nataka nianze kufanya hii muziki."
First of all, as sema ni I was very inspired by rap music. Na hii nilikuwa napenda kusikiza ngoma za kina anaitwaje, kina Lil Wayne nini hapo primary. I was just a fan of music, unaona, from kitambo.
From kitambo. Yeah.
So ndo kiasi kiasi tukaanza kusikia ngoma za Khaligraph Jones. Hiyo, I think that was nilianza kusikiza nikiwa class what, class 6 7. Nilikuwa nimeanza kupenda tu hiyo vibe yake nini nini nini. Nikasema what if mi pia nijaribu kuimba kama msee. But sasa unajua ni ile design unasikia msanii, then you listen to their songs, alafu unajaribu kuandika, alafu ushike shike, unaona hapo sasa una rap ngoma zake, unaona kitu kaa hiyo. Sasa nasema yeye ndiye alikuja akani inspire into kuingia kwa muziki. So nikakuja nikaingia high school, nikaanza kufanya sasa my own tracks. But unajua sasa high school nilikuja nilisema nitakuwa msanii, but ilikuwa ni juu ya peer pressure. Unajua kulikuwa na zile ma autobooks manini za zilikuwanga high school, vitu kaa hizo.
True. Unakata pale Avril ako wapi? Avril alikuwa amejazanga kitabu yangu, alikuwa nakatanga picha ya Avril.
Vitu kaa hizo, manze.
Unajistikisha pale kwa book.
So unajua mi niliona wasanii pia wako high school. Sasa mi sikuwa najua nitakuwa msanii, hata sikuwa nataka. Nilikuwa na vibe tu na ngoma za OG. But sasa hapa high school unajua pia pressure, unajua vile hukua tu yani.
Uko kwa school choir ni nini pale?
Nilikuwa zote hadi music.
Aha.
Nilikuwa kwa zote, eh.
Ndio ende funky. Unajua sisi tulikuwa tunafanyiwa ndio utoke nje ya shule.
Ndio toka nje ya shule.
Maybe upendi muziki, but acha nijiunge na kwaya, wakienda out naenda out.
Eh, manze. So mi niliingia mziki juu ya peer pressure. Hizo maauto books niko nika mistari, hapo nikasema, ah, hata mi pia acha basi nijaribu niandike ngoma zangu, kitu kaa hiyo.
Yeah.
So alikuwa na mori wangu alikuwa anapiganga desk nini beats, unaona vitu kaa hizo.
Yeah.
So hapo ndo vile nilikuja nikaanza kuingia kwa mziki in high school.
Okay.
But inspiration yote ilikuwa ni kutoka kwa Khaligraph, because hapo nilikuwa nimeanza kuandika rap music. Hata sikuwa najua nitakuja niingie vitu ka genge dancehall nini.
Yeah.
Hii genge dancehall niliona ilikuwa hii kuingia genge tunama nini, like kusema ku shift from rap music, niliona ilikuwa ni tricky because unajua nishazoea kuandika rap songs.
Yeah. True.
Asili nataka kuswitch, it was very hard for me, unaona. So nilikuwa nimeendelea tu na rap music nini nini nini, but inspiration ilikuwa ni kwa OG. Up to date bado nakwanga tu namsikizia huyo msee, yeah.
So it's safe to say that wewe ndio the founder of Genge Dancehall. Hiyo.
Genge dancehall actually ni mimi ndo naona I believe that I'm the founder of genge dancehall.
So genre yako ni Genge Dancehall
Genre yangu ni genge dancehall. So that is my, let us semaje, that is the strong side or yeah, of me, yeah.
of you. Is it not the same as Arbantone?
Z
Kidogo tunasema like it's more of,
so unaona like Arbantone, unaona it's like kuna sampling of beats.
yeah.
Kuna ile beat fulani ya ngoma fulani, you sample maybe beats ama kama maybe ni the vocals nini, unaona.
True. The rhythm, melody, yeah.
That's the rhythm, vitu kaa hizo, the melody, vitu kaa but sasa mimi I struggle by making a beat from scratch na producer, song yangu ni from scratch, hakuna kucopy, hakuna anything, so it's not Arbantone, yeah.
Kwa tafuta the melodies, yeah. Interesting. So what's the future of Genge Dancehall? Because you are the pioneer, will it be like Gengetone ikuje, ihit, uget wase wa support? Unajua kitambo kulikuwanga na rap, trap, hapa Kenya kukuwa na shrap, ile ya Sheng and something, but ikafika mahali yeah, tena ikafika mahali ikaisha.
Shrap, yeah. Sheng rap and popular music, yeah.
So what's the future like for Genge Dancehall?
One thing I came to realize na Kenya, because I said that hii mziki inakuanga ni kitu ingine seasonal, but nikakuja nikalearn kitu.
Yep.
Unaona mi ilianzaga na rap music, hata hujaniuliza why did I switch, unaona. Nilikuja unajua nilikuja kuunderstand one thing na hii Kenya yetu, like sisi kama waraia si wote.
Okay, why did you switch? Hata Yep.
Niliona hii rap music, manze, hii si kitu ya kila msee, si watu wote wanasikiza rap music.
True.
Ni poa kuunderstand your country. Hii Kenya inasikiza vibe gani? Majority iko wapi?
Okay.
Nikuja hapa majority ni wale watu wako mahewa, unaona, ni vitu zinadunda nini, vitu sherehe sherehe manini, na nikaona hii kitu inakuja kwa genge na madancehall, nacheki vitu kaa hizi.
Sherehe, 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 sherehe. Meja akipiga pale na tambla yake, Arbantone akipiga hapa, Gengetone pale, siku imeisha.
Pale. But ukiangalia rap music, manze, si unajua ni kina nani wameibeba?
Ni Khaligraph, Octopizzo, Wakadinali.
Yes, unaona. Of which pia unapata wenye wako huko like ni few people wenye already wamebeba huko, unaona.
Yeah.
So it's like kucompete huko ni noma.
So what you're trying to say as an upcoming artist in rap in Kenya is not easy.
Said it's not easy. Like majority of the people wako kwa nini vibe ya genge na dancehall, unaona. So like kama unafanya rap music, unapata hata saa zingine nilikuwa nikienda nikufanya shows, like manze watu wafeel, unless ni tu wale wenye wanaelewa rap ndo watakuwa na kuchia ni, but majority si wa rap, unaona.
Ndio watu.
But unapata msee akiingia na vibe ya genge dancehall, kuna vile inachangamsha watu, but rap, like some people are there nini, like haikuwa tu fiti. That's why I decided to switch.
From now rapping to
Yeah, but I still do rap. Ni ile tu sema like now let me just look at this side, genge dancehall.
okay.
Hivyo ndo sana nikakuja kuingia genge dancehall. Niko na manze vile ni switch hivi, ah, manze niko naona like support ilikuwa iko poa, people are vibing to my songs and everything. Nikasema, ah, I wish I knew ningeanza mapema.
Mapema. But it's never too late.
Yeah.
It's never. So like what's the future like? Is it a sound you want to make it bigger than it is? Ama is it's just for you? Una gatekeep, unasema hii ni yangu.
Unaona sasa mi kama vile nilikuwa nakuambia, understanding the Kenyan vibe, watu wanapenda mahewa nini nini.
Yep.
Nikisema sasa hii genge dancehall ni kitu sidhani kama I believe ni kitu haitapotea.
Because I understand the Kenyans majority, unaona. Si kama kitu arbantone inakuja inapotea, sijui ile gengeton kiasi, sijui nini, hizo zinakuja kuja tu hizi, unaona.
Yeah.
But genge dancehall, that is the Kenyan vibe. So that is I believe hiyo ndo kitu itakuwa hadi till I die.
So that's our, we can say that's our new sound.
Yeah.
The new sound in Kenya. So your name, Lord Clinchy. Hey, unajua manze, do not use the name of God your Lord in vain. Ah, umekuja pale umepiga Lord Clinchy. Interesting.
Hapo sasa ndo mahali watu wengine wanakuja wanakuwa wrong.
Ili kama paje.
So unajua sasa Lord, mtu akiangalia Lord, especially somebody is a believer, akiona hivyo ati, ah, unatumiaje jina Yesu nini?
Yeah.
Unajua, okay, unajua the word Lord inajua inasimamisha nini, like somebody great, especially ukiangalia people who had walikuwa great, they had money and they had power. Unaona kitu kaa hiyo. Ukiangalia watu kaa kina Lord Delamere, kina Lord Baden Powell na watu kama hao.
Yeah. Yeah.
So unaona walikuwa ni watu wengine wakubwa, they had power and everything. So mimi nikalipea jina. At first nilikuwa najiita Clinton Smith. But niko, ah, kona manze hii, manze jo.
Ila ka kizungu fulani msee, kama mlami fulani hivi. Yeah.
So ah, kona hii manze hii ni noma.
Ukasema yeye give.
Ndo kidogo kidogo nikaona nijiite Lord Clinton Smith, but nikaona hii ilikuwa refu, nikaona ni tough. Sasa hii Lord niliona nijipe Lord kwa sababu nilikuwa I believe in myself, nikasema hii kitu itakuja nipe greatness fulani, unaona.
Yeah. Yeah.
So like hiyo kama acha nilikuwa nijibrand as a great person with this new genre. That hivyo ndo vile Lord ilikuja. Yeah, it means great.
Yeah. Ni kaa tu king kimpango, si ndio?
Vitu kaa hizo.
Like sasa king is so common ndio ukaamua kuiflip.
Yeah. Yeah.
Yeah, that's interesting.
So alafu Clinchy nilikuja from Clinton. There's a friend, kuna watu wengine walikuwa wanapenda kuniita Clinchy, Clinchy, Clinchy. Yeah. Kasema acha tu niweke Clinchy. Clinton is not, it's not even ndasema aje. Haikai kiusanii.
Artistic.
Manze. Nikasema acha nije Lord Clinchy. Na nilikuwa na iko tu fine.
That's interesting. So how's your creative process? When you say unaamkanga tu saa asubuhi kwa sasa like manze niko inspired, umeandika song ama you have to go to the studio usikize beats nini? So how's your creative process like?
Creative process yangu ni funny. There are a number of things that I can talk about. Zingine hata ziko weird. Unajua sasa kama vile mimi ni Mjaka. Unajua kitu inaitwa, si tunaikuwa kwa Jaluo tunaita juogi.
Ah, spirits.
Spirits, ancestors, na vitu kaa hizo. So ni kitu sasa unaweza kaa tu hata usiku tu, for example una doze. Unajua mimi nakaa, I come from Zimmerman. Unajua Zima na Mirema tu, hiyo area tu.
Amirama iko na inspirations.
Unacheki. So unapata ile design sasa maybe saa 7 usiku umedoze na kuna club hapo, unasikia tu doba fulani, ngoma fulani tu imecheza.
Yeah.
Na ulikuwa kwa usingizi, imekuamsha kwa usingizi, sema, manze hiyo ni ngoma kali. Ebu let me think of something. Nafikiria hiyo beat nini nini nini.
Yeah.
Then nasikia tu kivibe tu fulani imekuja. Fanya aje? Ataka ni kula kula mdomo but niko na flow. Unaona saa zingine mimi huanza na flow. Ile melody unakula tu mdomo but ina flow, ina flow.
Melodies nini?
Then you think up of something, then I record ki voice note. Ndio nisisahau, unaweza ndo ulale upata, ah, manze usiku bana nilifikiria kitu kingine kali na imepotea.
Yeah. Alafu ikaenda. Ah.
So you record hata kwa unakulea mdomo bado uko no flow. Then sasa ukiamka asubuhi, then now start thinking of something, now thinking of something, you think of a topic, unaandika.
Uko na the full. Ah, true.
That is one way. Hiyo ni kama nimesikia tu muziki hata kama niko kwa mat, inanipatia ka idea, unaona.
Yep.
Kitu kingine pia saa zingine nakuanga tu nakaa naangalia tu like the lifestyle of watu, vitu watu wana go through nini nini.
Inakuinspire pia.
Especially mi napendanga hizi vitu za relationship kind of things because naonaga I just felt like people are not expressing themselves the way I feel like they should.
Yeah. They should be.
Sikuwa satisfied now. So nikasema like hii mambo na relationship, let me express myself.
Yeah.
Ni represent the majority into music, unaona?
Yeah, I get it.
So hiyo ni kuangalia tu vitu zenye kunafanyika kwa life nini nini nini, then I put them into music.
Bah, that's true.
Kitu ingine pia naweza pata niko na beat mahali kwa studio. Mtu producer amenishow beat ama msanii mwingine anadai collab amenipea beat. Yeah, then namuuliza tu topic ni gani? Ah, ananiambia, then we just think through, naandika hivyo kitu kwa hiyo.
Anakuambia alafu one time. Nishajaribu kuandika wimbo haikuwa inaendana. Ilikuwa kama zile tunaandikanga ushairi shule, lazima ati rhyme hapo mwisho.
Vitabu.
I woke up. I went for a walk up. Sasa kuzile za unajua lazima una force.
Manze, kuna day fulani anti yangu aliniulizaga ati How do you write music?
Exactly.
Yani how do you, yani alikuwa anashangaa, how is it possible?
Like exactly.
Yani like unaandika rhymes zina make sense, zina flow na beat, aje, like how?
Na ina flow everything.
Hakuwa na understand.
Ishaikuwa studio session, msana kama mtu hivi anasikiza, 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 alafu anakaa tu kwa kona. 5 minutes later ndio ashaandika everything. I'm like, "Bro, how do you do this?"
Shaandika kitu.
Anasema mtu akae tu na talanta yake, msee.
Nasema, hata unajua aliniuliza hiyo kitu, nikamwambia, "Ah, it's simple," thinking that I could explain.
Hey.
Unajua nikashindwa hadi kuexplain.
Hawezi explain.
Nilishindwa hadi nikasema, "Ai, hata mi basi nikasielewi nafanya aje Nilishindwa kuexplain manze.
Ah, hawezi tu explain, hawezi tu explain.
Nikamwambia tu it just happens. I think that now that is the talent.
Probably hiyo ni talent, man.
Man, hiyo ni talent manze.
Mtu abaki tu na talanta yake. So how do you choose producers to work with? Is it just the connection, say you meet the guy you see online, because you're like, "I want to work with this guy," ama how do you choose?
Yeah, unaona sasa mimi from nikiwa high school, I used to do music with my phone. Kulikuwa na hii app fulani inaitwa BandLab. I used to make music with it. Yeah. So I think nimefanya like 700 songs na simu.
Oof, oof. Seven songs, eh?
700. Nimefanya
Hizo ni albums ngapi?
So I've done multiple songs na simu. But so unajua manze, mi kisema nikianza mziki nilikuwa nafanya trash. Ah, manze, hizo ngoma manze zilikuwa mbaya.
No, but still ni foundation. It laid the foundation.
Sahii nikisikia hizi track nasema, hizi nini nilikuwa naimba kitambo?
But at that moment ulikuwa unanaisika. Like, mazee, niko na hit song.
Manze. Hadi ulikuwa unaangalia kuna msee anakuambia, "Bana, doba zako ni kali," anakusaidia kupush. Unaona nikisikia sahii nasema, basi hii ilikuwa real support. Kama mtakuwa na support nikiimba hizi vitu.
Nikiimba hivi. What about sahi sasa?
Nasema, what about sahii? Sasa ndo unaona hiyo time nilikuwa nafanya na simu. Then sasa from vile nilimaliza form 4, nikaenda kwa my first studio, producer anaitwa Crazy Monkey, ako Kisumu.
Yep.
Tukafanya na yeye track, rap song. Yeah, it was a song ilikuwa to launch me in the industry. Sasa ilikuwa, ndasema aje, it was official, I'm officially manze.
Your debut single. So, yeah.
Juu ukisikia hiyo song inaitwa Clinchy, it is all about me vile nimeingia nini nini nini, yeah.
Ah, let me reintroduce myself.
Yeah, kitu kaa hiyo sasa.
Wanasemanga hivyo.
Yeah, it was a rap music. So nikamaliza hivyo ndo kiasi kiasi nikakuja hivi Nairobi, nikapatana na Viquest mwenye alitoa hit song ya Kuna Kuna Kasikie Vibaya, Kudade huyo.
Yes. Yeah, according to me, Viquest Sahi is the hottest producer.
Yeah.
Viquest, kuna anaitwa Sam West ama anaitwanga nani? Kuna mwingine pia, and then kuna Vince on the Beat, yeah, Motive.
Kuna Vince, kuna Motive,
But as per now, like Viquest yako tu on another level, man.
Viquest yeah. So nikakuja hivyo BMR, nikapata Viquest. Manze nikapata support kidogo pia kwa Mokoro nini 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 na watu wengine, do zangu pia za hustle. Nikuja nikaingia hivyo nikaangusha, nikafanya naye track mbili. Yeah, that was Nipe Chupa and Regina. Na ilikuwa fire.
Ni pombe na demu.
Pombe na demu, unacheki.
Nipe chu
Ilikuwa tu sherehe na demu, unacheki.
pombe na demu, eh.
So ilikuwa noma. So challenge tu ilikuwa ni, unajua manzeno nimeingia sina manager. I know sijui anything nataka tu nitoe ngoma.
You don't know anything. Wewe unataka tu kuimba. Yeah, exactly.
Unaona, sijui mambo kuna marketing, sijui kuna nini manze, but ngoma ilikuwa nao kali.
Yes.
So unapata nilifanya hizi tracks mbili, but mi nilikuwa najua tu kitoa ngoma, ngoma ni kali, hiyo ngoma ita trend, itasikika.
Kumbe lazima upush ngoma.
Kumbe sijui kuna mavitu huku, ma strategy na manini ya kupush song.
Is that the problem with upcoming artists? Like sometimes yanatoa tu ngoma alafu ana relax.
It's a major problem na ma upcoming artist. Ya mtu anajua hata sasa unaweza amua hata wewe ufanye na Kanye West track sahi, ufanye track kali, but without doing anything utakaa na hiyo track yako hapo mali huko.
True.
Unacheki.
Ah, interesting. Wasanii mjipush, market nyimbo zenu, msikue oh nini.
Yeah, man.
So ukapata na Viquest ndio ukajikuta BMR sasa.
So nilijikuta BMR na Viquest sasa. But sasa unajua nikafanya na Viquest, alafu sasa kuna time ingine nikaona unajua sasa Vic manze bei yake ni juu because unajua ametoa ma hit song, unajua obviously.
Is a hot prospect. Everybody wants to work with him.
Manze. Manze. So bei yake ilikuwa juu. Nilikuwa nataka kufanya my third track, but sikuwa nafika hiyo bei. Nikaamua acha nifanye na producers wengine, but ai, producer wengine manze wako wanafanya venye Venye inafaa. Nilikuwa na feel manze this is no, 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 no. Hii si vibe yangu, unaona?
Juu kulikuwa na hiyo discussion na watu wanalaumu the quality of music in Kenya. Wengine wanasema ni artist, wengine wanasema ni producer. So unasema producers pia they have a role they play. If artist ametoa kitu work, also the blame inaweza enda to the producer juu yeye hakutoa kitu kali pia yeye on his end.
Yes, unajua inakuanga ni obviously ngoma yako ikitoka mbaya ni producer anakuanga blame.
The producer, msanii ndio
Ngoma ikitoka kali ni msanii anasifiwa, unacheki. But all in all, producer ndo mtu mwenye anafaa kuwa anaangalia. Producer anafaa kuambia ngoma yako, ngoma hii, hata lyrics manze, lyrics yako si manze, unaona?
Haziendani. Sio, lakini sio wanasemanga wako hustle. Like that's the excuse wanakuanga nayo. Like msee, mimi niko hustle, ndunge dhao zangu tano, mimi I'll produce what you want, hivyo.
That is where people go wrong. That is where people go wrong. Sasa hii unajua watu wanaenda for papers. Unaona producer kwambie bana, hata kuambia ngoma yako ni kali. We ingia booth bana, tufanye unilipe niende. Because kila mtu anataka do.
Exactly. Juu nakumbuka kitambo alikuwa anasemanga, alikuwa Waire, ndio alikuwa anasemanga before you get to a producer, you have to send a demo first. Urekodi kitu mtumie, asikize, akiona uko na potential ndio atakuita. And remember it's you who's paying, not the producer ndio anakulipa, but you have to send a demo.
Yeah, true.
But siku hizi everybody mwenye ako na FL ati ni producer.
But unajua sasa ukiangalia wenye wanaifanya right ni wale maproducer wakubwa because they have to protect their names. Unajua kuna kuwa na tag yao hapo.
Yeah.
So unapata producer ka Vic, Motif hao watakwambia manze, hii track yako check, endo ebu to change kitu ingine ama endo rehearse poa urudi, because after wao ndo sawa wataangaliwa, unaona?
Rewrite the whole song.
Ati kwani siku hizi producer naye anatoa trash hivi tena, angalia wasanii ana record, yani vitu kaa hizo unacheki.
Natwanga.
But hao wadogo wadogo, producer wadogo, they after the money. Hao wengine unajua after protecting their name.
Na ni hivyo.
Unacheki.
Interesting.
Yeah.
So BMR kukoaje? Kuna kupeleka aje?
BMR anipeleka fiti. So nilikuwa na kushow, mi nilikuja kuelewa manze Viquest na understand voice yangu. Yeye anajua manze tuko na chemistry tu poa, unacheki.
Yeah.
So nikashindwa kupata producer wengine wanaweza work na mimi. Kiasi kiasi nikapata ame shift yako studio ingine. But I had to follow him there. Unacheki. So inakuanga hata wasanii wenye mna watch, inakuanga hivi. Manze ukipata producer mko na chemistry poa mna work fiti.
Yeah.
Manze msiachane, muendelee tu kuwork hivyo.
Yeah.
So mi sahii manze nasema vile nilikuja nikiingia BMR nikasema imenifungulia njia mingi manze.
True.
Because nimepata na watu wengi. Unajua ile design sasa nimetoka Ocha, nimekuja Nairobi, sijui anything.
Uko so green.
Manze.
Unajua tu KICC na ya si ya center inaitwanga Afya Center.
Afya Center. So nimekaa hapo hivyo, unajua nimetoa toa mangoma ndo nikafanya hadi vida. First of, unaona hata vida my first song, my hiyo debate nilikuwa nimetoa, ndo vida nikafanywa na wasee wa BMR.
Yes. Ah.
So ndo mi nilikuwa nimefanya vida, nikaambiwa eti sasa mi nilikuwa na baki tu kupost. Nikapost kaambia huwezi post video kama hujafanya marketing.
Lazima ufanye marketing nini.
Nikashtuka na ilileta shida because hawakuichukulia lightly. Nikaona tu this is something serious, iko serious tu hivi.
Yeah.
Nikaona okay, but already nilikuwa nisha post. Kaniambia manze sasa you have to push hard because unajua ngoma yako haijasikika, wewe ushaeka YouTube, unaona?
Ulipata tu video kwa sasa like yes.
Mi nikarusha manze, na unajua video ilikuwa na budget. Ilikuwa na budget, so like ni kama tu nilijiwaste, but nikasema at times you have to learn the hard way for you to be on the right track.
Ndio uelewe vizuri. Yeah, true.
So ndo nikasema vile nimeingia BMR hivyo nikapata vitu mingi manze, niko na wasanii vile wana push nini. So unajua wako under label, mi niko independent.
Yes.
So I had to learn these things. Sasa nilikuwa na visit daily, naona watu wako kumbe wanafanya market, oh kumbe kuna content inafanywa, oh kumbe kuna manager, oh kumbe kuna hii, oh kumbe marketing you have to spend.
Yep.
Vitu kama hizo, you have to look for influencers, celebrities, madancers, vitu kama hizo. So nilikuwa na learn pole pole. So naweza sema like BMR imekuwa ni like a gateway for me.
A school. A school ya kulearn.
Manze. Yeah, true.
So out of your songs, would you name like one song that means a lot or means most to you?
Yeah. Currently naweza sema ati the track I've latestly released inaitwa Kitu ya Mjini. Yeah, that song I really put a good effort on it.
Yep.
Yeah, hiyo ngoma nimeandika out of my heart because hata ukisikia mtu amekuambia amesikia hiyo ngoma, kuna watu wengi nilikuwa na play hiyo ngoma, They listen to it and they're like, "Yeah manze, that's some real, real, real stuff you're talking about in this track."
I relate to this. Yep.
So mtu anasikiza, nilikuwa nataka nifanyie track yenyewe mtu anasikia ngoma from the beginning mpaka mwisho, unaona?
Mpaka end. Na repeat.
Na ana repeat. Si ile design, unajua mostly nilikuja kurealize most of the time msanii akitoa ngoma, chorus ndio kali, ama maybe kuna tu part fulani ni catchy kwa verse. So unapata mtu ata vibe tu na beat, ana vibe, asikii lyrics, anangoja ile part kali.
Kali. Ikishaisha, is done.
Ikishaisha ni hivyo. But sasa nilikuwa nataka kitu mtu anasikiza, nimepea verbal hook hapo from the beginning of the song, mtu anasikia hivyo anasema like, "Eh, sasa huku mwisho tena anasema nini?" So naweza sema that is the song yenye sahii nimesema nimeiwekea effort.
Anasema, yep. So that one is the one that means the most to you.
Yeah, true.
So what has been your biggest milestone as an artist so far? Nini unaweza kuwa umeachieve? Hii path unapita ni ile yenye ulikuwa umekaa chini as a 5-year old or as a 8-year old, uko zile za like, this is the path I want to follow, na sasa ndio inaanza kuingiana, unasema, "Yes, I'm on the right track."
Yeah, unajua first unaweza sema tu like kumekuwa na challenges mingi as an upcoming artist.
Yes.
Yeah, hata kuna kitu nilikuwa nasema ati mimi sitaki kufanya maauditions hizi, ati oh, kumekuwa na gig mahali auditions nini, wasanii kucompete, upcoming artists, kama I will never step hiyo places ka hizo. Kwa nini? Because I believe competition yangu ni iko kwa on the same level na mainstream artist.
Yep.
Mi sitaki compete na upcoming artist. Compete na upcoming artist, yani itakufanya like you are still down there, because hata ukisikia ngoma yangu, si it's quality?
Yeah.
Yeah. Sana saa zingine kuna time nilitafuta mtu anifanyie dance challenge. Kuna mtu aliniconnect na akaniambia eti tunataka kufanyie utoe dance challenge ya huyu msanii fulani anaitwa Lord Clinchy, is an upcoming artist.
Yep.
Sasa mtu kuja kusikia ngoma akasema, "Ah, ule si upcoming bana.
This is a mainstream artist.
Ule si upcoming artist," yeah. Na nikasema hivi vitu zote huwa zinani-inspire tena, unajua. Nikasema, "Ah, let me compete with the mainstream artist. Mi sitaki compete na upcoming artist," unacheki. So kenye naweza sema it's an achievement sahii nimemake, it's because sahii nimekuja nikapata connections. In fact kukuja tu Nairobi, kuna mtu aliyeniambia time nilikuwa niko Ocha, yeye alikuwa Nairobi. Sasa alikuwa na mshow, manze tupige collabo nini nini vitu kaa hizo. Ah, akaniambia, "Bana, wasanii hawakai Ocha.
Wasanii wakaa Nairobi.
Wasanii wanakaa Nairobi, wasanii wanakaa Nairobi bana. Huko Ocha hakuna exposure, hakuna nini, hakuna kitu."
Hakuna nini.
Sasa nikasema tu vile nilikuja tu Nairobi, nikasema tu, ah, manze naona hizi vitu zinakam, connections nini bla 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 vitu kaa hizo, because nimeenda kwa media stations kadhaa, ma interviews kadhaa.
Yeah. Yep.
So nasema ni connections, kupata connections ndio kitu imefanya at least naona I'm on a successful way.
Yeah, true, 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 man.
Yeah.
So like, what's the future like for you? Album, EP, are we expecting something? Juu sahi uko na kitu ya mjini. It's hot. You guys, you should make sure that mmeenda may check out. So what's the future like for you?
Yeah, nimepata so many requests on social media. Wengine hata wakini email ati, "Yo manze, bana we kwanza ukisikia kitu ya mjini wakisema we tafuta Mejja.
Yep.
Tafuta Mejja ama tukutafutie Okonkwo sahi."
Oh, cool, cool.
So yeah, of course kuna other multiple projects zinakuja.
Yep.
Nimefanya na hata wasanii wengi wa BMR. There is a cipher coming inaitwa Knockout. Tumefanya na mabig fish, wasanii wale wa deadly hapa sahii Kenya.
Yep.
Cipher, it's ile sasa iko na vibe ya genge trap. Hiyo pia inakuja. I think it's between the I think itakuwa ina drop July.
July, okay.
July. Alafu kuna another project nimefanya na CJ Slim. Yeah, inaitwa Bam. Hiyo pia ina come on the way. Sasa kuna hii major sahii nataka kuangalia nifanye na Okonkwo because manze demands zimekuwa most. So nasema that is the thing that you guys you should be waiting for. Yeah, now all in all tuombe because najua tutaua. Yeah.
Like, let's imagine your remix ya kitu ya mjini, Lord Clinchy, Mejja.
Itakuwa mbaya.
That's dope, that's dope.
Itakuwa mbaya.
So hapo nyuma, kurudisha tu nyuma kidogo, ulikuwa umesema hizo challenges umepitia as an artist.
Okay. Yeah.
So kuna msee labda anaweza kuwa anakuwatch ama anakusikiliza. Ni challenges gani ulipitia and how were you able to like overcome them and push forward? Juu unajua msee anaweza pitia like mbili tatu aseme, "You know what manze, fuck it, hii mziki mi achana nayo, acha nifanye kitu ingine." But wewe umeendelea kupush, you have visions, you want to work on albums, EP, so inamaanisha you are still going to do this music no matter what.
Yeah. Naweza sema challenges nazo ni zile zile common to upcoming artist.
Yep.
But naweza sema zile zenye zilikuwa uchungu sana, but na niko sure hadi upcoming artist wengine wanapitia, ni ile Mimi like, when I was starting, nilikuwa nataka kufanya collab na wase. Unajua hizi vitu sikuwa najua vile zinaenda. Like unapata tu msanii una DM, "Tufanye collab," msanii anakulenga. Tafuta huyu, tufanye collab, anakulenga.
Ah, kulenga. Yani blue ticks tu.
Manze bana, unalengwa, mtu anakuongelesha mbaya, anakuambia bana wewe hata hujui kuimba nini.
Yeah.
So unapata vile sahii mali niko imekuwa vice versa.
Ah.
So like sahii wanataka kufanya ngoma na mimi, unaona? So inabidi hata mi pia.
Wanze kuringa.
Hata mi lazima niringe, manze, inabidi uringe.
Iko nini? Iko nini?
Ukishafika ringa, umepata opportunity kushine.
True, true, manze.
Unacheki? So hata nyi wasanii wenye wana watch, najua wasanii wana watch wanapitia the same same thing. Hata mi kuna watu wanataka kufanya collab na mimi. Unapata mwenye anaanza mziki, mostly mwenye anaanza ngoma zake hazikuangi that fine, unacheki. Quality pia iko down. Unajua msanii anaanza. Hata mimi nimepitia hapo.
Yeah.
So unapata like ukitafuta msanii mkubwa akisikia ngoma yako anasema, ai manze ba, hii siwezi, siwejo, Unacheki.
Siwezi attach brand yangu na huyu jamaa, yeah.
So hiyo ndio kitu mnafaa mu understand. Kenye tu naweza advice ni ukiona uko in that situation, always keep pushing. Wewe endelea kuwa consistent because hizi vitu una learn pole pole. Hata wewe kuna time utafika. Mimi nimefika hii level na nisikiza ngoma zangu za kitambo na hizi ngoma bana, hizi ngoma. Unajua mimi hata by the way I had to delete some of my tracks on YouTube. Hizo za kitambo because unapata sasa niko na quality music but mtu akienda kusearch hizo mbaya mbaya ndo zinaappear. Sasa zilikuwa zinachafua rada. So I had to delete them. Niache nibaki na quality music.
Delete your exes. Ule ex ulikuwa unaangalia kai vizuri. Mwambia delete them.
Manze.
Yeah.
So kitu another challenge pia ni manze finance. Hata sahi I'm not yet stable but bado tunang'ang'ana.
Yeah. Yeah.
Finance inasumbua upcoming artist wengi juu unapata like hauna maneno.
Uko solo, you have to do audio, unataka kufanya video, you have to travel, market the song, na hiyo yote ni do.
Uko solo man. Yeah, true. Yeah.
Ah.
So another thing I came to learn, ukitaka ku go about that, manze msanii kuwa na side hustle. Kuwa na side hustle yenye itakuwa ati nasema yenye inajaribu ina fund mziki yako. So it's like we pesa kidogo umepata, hauna kazi lakini we pesa kidogo umepata unataka kuweka kwa mziki. Hivyo itakudrain. Kuwa na side hustle ati kitu inakuwekeaga pesa. Kitu ka yeah, at least utajaribu kujipush.
So ndio muziki ikiwa stable sasa, now you can concentrate on music full time.
You can concentrate on music full.
But in meantime, look for something to fund your music.
Manze your music, because hivi solo ati umetafuta tu pesa kidogo, umepewa hii, umepewa hii, manze iwezi.
Yeah. Utasota, alafu anze kusema music doesn't pay. Wewe unasemanga music doesn't pay. Sijui kama ni ukweli ama ni uongo.
People give up because of that. Kuanza kitu ndio inakuanga noma. Kuanza ndio inakuanga noma. Alafu unajua you never know when your destiny is going to come.
Yep.
Kila mtu akona destiny. Kuna mwenye yake atakuja in 10 years, mwingine yake in 2. Kama Arbantone artist wengine zao, mtu ameanza tu muziki na asha blow, unacheki. So watu wako different. So we ng'ang'ana, you never know.
Yeah.
Kuna time yako pia itafika. Kila mtu akona time yake.
True.
Yeah.
Okay, so naweza kupata pia support wapi across all DSPs and social media platforms?
So as I said, my name is Lord Clinchy, mtoi wa Kanya Game. That's the baddest hashtag. Yeah, mtoi wa mtaki mwenye anauliza mtoi wa Kanya Game inamaanisha nini? Waja mtoi ni mtoi wa Kanya Game inamaanisha, oh, I come from Gem.
Game.
Gem Siaya. Kuna constituency inaitwa Gem.
Yep.
So my mom is from Gem. So kwa Kijaluo mwenye anaitwa a woman from Gem anaitwa Nyagem. Kanya Gem inamaanisha kwa Nyagem. So mimi ni mtoi wa kwa Nyagem.
Yeah.
Mtoi wa Kanya Game. So Lord Clinchy, mtoi wa Kanya Game, that's my name. Unaenda YouTube, search Lord Clinchy, Boomplay Lord Clinchy, Instagram Lord Clinchy, TikTok Lord Clinchy, everywhere Lord Clinchy. Hakuna platform utanikosa.
Yep.
Yeah. And then make sure you subscribe and you follow, manze. I'll follow back.
Support, support, support.
Yeah.
Aka freestyle hivi tukimaliza.
Yeah. Ni Lord Clinchy, mtoi wa Kanya Game. Manze lo Mr. Kijua, mi nataka tu my lady. Antaka mabudengo kona mavitambi. Yeah. Simiani petua toini jenge kambi. Nasikia ati kuna madam fulani akona mizigo. Akopa tetemesha kila kitu pali niko. Wagwan, that's your boy Lord Clinchy, mtoi wa Kanya Game. Big up.
Na hivyo ndio tuna sign out, Mr. Billy. Peace.